Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Namshukuru Mungu asubuhi ya leo nikiwa ni mzima pamoja na familia yangu. Ni juzi Thursday, ilikuwa saa 6 usiku, mtoto wangu alikuwa amelala akiwa ni mzima, akavamiwa kiasi cha kuwa alikuwa anaaga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nikamuita mamangu Rachel pale, akakuja anasema Gideon ako na nini? Ni huyu Gideon. Hawezi kupumua, mtoto mbavu zimebana, miguu ananyorosha kana kwamba anakata roho. Nikampigia simu mtumishi wa Mungu, akamwombea mtoto wangu. Nikasikia tu kitu ikaniangusha mpaka mimi nami ikabidi akaniombea ndo nikaweza kupata fahamu zangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ilikuwa hali ngumu, lakini kwa Mungu hakuna gumu linalomshinda.
Amen.
Aliweza kuombewa na ile hali ikaacha, mpaka sasa ni mzima, nazidi kumshukuru Mungu.
Amen. Pigia Yesu makofi. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Majina naitwa Mapenzi, nashukuru Mungu amenilinda hii wiki yote. Nasema nashukuru. Ni juzi nilipiga simu nyumbani nikaulizia ile hali ambayo inaendelea kule, lakini nashukuru Mungu hata sasa nasikia raha yani, kwa sababu hatoki tena kwa nyumba, kwa sababu alikuwa akitoka huo usiku, tuseme kama hapa mpaka Mtwapa, anatembea akiwa kwa usingizi, akifika huko mbele ndio yuashtuka, mimi niko wapi?
Amen.
Niko na shuka lake, ibidi sasa anarudi mbio. Na huwa akitembea hatembei tu kama karibu, ni kama tuseme hapa na Mtwapa. Lakini nashukuru amemlinda pamoja na familia yangu. Nasema ni asante. Kwa sababu nilikuwa nikiomba, nasema yale madhabahu yenye nashiriki mimi basi yalinde familia yangu.
Amen. Pigia Yesu makofi.
Na ni kweli haya madhabahu yamenisaidia sana.
Amen. Amen.
Nashukuru Mungu. Na yule mwenye tuseme na mshukushuku mwenye anaendeleza na hizo vitu ni mgonjwa sasa hivi.
Amen.
Tena wa miguu, anasema mwili unawaka moto, haelewi kama anaumwa na nini. Lakini Mungu ndo ajuaye. Hayo machache, Mungu abariki.
Amen. Pigia Yesu makofi. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa majina naitwa Jessica Vangu. Yangu ni shukurani tu kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nashukuru Mungu, hizo wiki za nyuma nilikuwa nasumbuka na tumbo. Tumbo inaniuma. Yaani nakakamba ina vidonda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikaenda hospitali nikapata madawa, lakini hata nilikuwa nikija kanisani nasikia ni ile kujikasa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ile ibada ya meza ya Bwana hapo nilipata uponyaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Nilipona, yani nilipona yale maombi mtumishi aliomba yale ya mwisho tuliposema amen, nikasikia tumbo yangu imefunguka. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka leo ni mzima, ni mzima, nashukuru Mungu.
Amen. Amen. Piga Yesu makofi. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Nitaimba kidogo tu afu nishuhudie. Wewe ni Mungu wa majeshi, ni lipi likushindalo wewe? Mungu wa majeshi, ni lipi likushindalo? Wewe ni Mungu wa majeshi, ni lipi likushindalo? Mungu wa majeshi, ni lipi likushindalo? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wasalimu kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe.
Amen.
Juzi Jumapili hatukuwa pamoja, nilikuwa sehemu zile za Kaloleni, sikuenda kanisani maana masaa haya ndio nilikuwa niko kwa safari. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimesimama hapa nitolee huyu Mungu shukurani, maana anayotenda kwangu ametenda mengi, lakini kuna jambo ambalo lilikuwa lilofanya mpaka huyu mtumishi wa Mungu Pastor Tony nikutane naye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilikuwa na kilio cha ndoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Nataka kutia mtu moyo hapa, mwenye ndoa yako ina shida, tulia, umefika mahali pa sawa.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimekuwa na kipindi kigumu kwa ndoa. Nimekuwa nikifundisha watoto wangu muda mrefu shuleni. Nilikuwa na mume ambaye tumeoana kwa ndoa halali kabisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini nimekuwa na shida, lakini Mungu aliye mbinguni hakuna ambalo linamshinda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa sababu sasa yule mzigo wa watoto kufundisha, yule mume anafundisha watoto wake mwenyewe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa ombi la moyo, tamanio la moyo wangu ilikuwa huyu mume wangu au hata yaani ule upendo wa father to son ama daughter. Ilikuwa ni kilio changu huyu mwanamume awe na ule upendo wa watoto. Jamani, mahali hapa kuna Mungu.
Amen.
Namshukuru Mungu maana ambayo anayatenda ni makubwa.
Amen.
Sasa hivi yaani nikitaka chochote ile mama anipea. Bwana Yesu asifiwe. Sijui nisemeje. Acha tu Mungu, namshukuru Mungu.
Amen. Piga Yesu makofi. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Majina yangu kamili naitwa Benson Ngumbao. Mimi ni mkaaji wa Majengo Mapya.
Amen.
Nashukuru sana nilipoingia katika mahala hapa, nimeona Mungu akinitendea. Kama mlikuwa mkisikia mtu anataja kuhusu madeni, nilikuwa simu yangu siwezi kufungua. Nikifungua ni simu zinapigwa kuhusu madeni. Lakini nashukuru tokea niingie mahali hapa, nimemwona Mungu.
Amen.
Tokea siku ya nilipokuja hapa Jumapili iliyopita mpaka saa hii sijaifunga simu yangu wala sijaona simu yote ya madeni.
Amen. Piga Yesu makofi. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mshukuru Mungu, juzi siku ya Jumatano nilibeba mteja kutoka kule Majengo Mapya, kuna ile inaitwa Kambe Vituni, kuelekea kule Mega 5 Kikambala. Nilipomshukisha mteja, wakati wa kurudi nilifika mahali kabla ufike hapo Pan Oil, mwanamke akacross. Niliposimama akaja akalalia pikipiki yangu, akaumia mguu wake pamoja na kichwa mali pamoja kukafura. Hiyo siku ilimwona Mungu akitendea, maana kwa mfuko ilikuwa niko na shilingi 50. Alafu sasa peaceful director wa shule alikuja mbio akachukua picha yangu akasema tuende mpaka Kijipu tukaandikie statement. Niliondoka na ujasiri nikasema, nikamwambia hata tukaenda tukaandikia statement itakuwa tunafanya kazi bure. Kitu cha kwanza atuchukue mgonjwa tupeleke hospitali tujue kwamba ameumia vipi. Nikamchukua kumpeleka Kikambala Primary, Kikambala hospitali pale karibu na Catholic, akatibiwa. Alipotibiwa sasa ikatoka bili, na kwa mfuko ilikuwa niko na shilingi 50. Lakini nashukuru nilimwona Mungu, maana yule msichana mwenye alikuwa alimgonga alipilio bili yote. Baada hapo sasa nikaongea na mzazi wake kumwomba msamaha, na baada hapo nikapiga simu hiyo director ya shule, alikuja juu lakini hakujua hicho kiliendelea. Yule msichana alisema kufika pale tu tutakachoulizwa, sema bili yote umelipa wewe, alafu chukue pikipiki yako na uende. Na hayo machache, Mungu awabariki.
Amen. Piga Yesu makofi. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu wapendwa katika jina la Yesu.
Amen.
Ninamshukuru Mungu amekuwa upande wangu. Wiki iliyopita hatukuwa pamoja. Silikuwa tumeenda kuwakilisha kanisa kule Matangoni. Kuna yule mama ambaye aliachwa na mume wake, ilibidi tuende kule kwa sababu baba na mama hawangeweza, ni kwa ajili ya mazishi alikuwa Jumapili, na huduma yetu kama mnavyoiona mahali hapa ni ya vita. So kukosekana hao wawili hapa ikawa ngumu, ikabidi sisi tuende kule tukawakilishe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini tunashukuru Mungu, tulijiona kama tuko na Pastor Tony mahali kule. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu tuliwaambia kwamba ile kanisa ya kule isimame na neno, kwa sababu sisi hatujatembea na baba wala mama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini yule kiongozi wa ibada alivyoinuka, nikainuka nikawaambia ni sawa, lakini mtatupatia tu nafasi ya kuimba. Amini msiamini, ile ibada tuliibeba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tulijua ya kwamba tuko na kibali mahali kule.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nashukuru Mungu pia kwa wapendwa ambao walijitokeza kufika mahali kule.
Amen.
Naamini hata wewe pia ulitamani, lakini kwa sababu ibada ni Jumapili na kule ni mbali, ndio maana haukuweza kwenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tuliwawakilisha na Bwana awabariki.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe kanisa.
Amen.
Mimi kwa majina naitwa Saumu Kazo. Si mgeni mahali hapa, mimi nimekuwa mwenyeji, ni vile Jumapili nyingine kwa kanisani kwetu, nyingine niko hapa. Bwana asifiwe.
Amen.
Na mtama Calvin hapa, mtanisamehe kwa kuchukua muda kidogo, aniimbie.
Technician naomba tusaidie na praise kidogo.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilijua mahali hapa tokea mwaka jana. Nilikuja, nilikuwa na kilio hapa, ndugu zangu wote wa kivulana, yaani katika lile boma sisi, yani ni kambe ndo tulisoma kiasi, si ndo ambao tulisoma ukisema hivyo, yani mimi ndo nilikuwa wa kwanza kumaliza form 4 katika hiyo boma. Sasa ikawa kambe yani ni chukizo kwa lile boma. Sasa wakakwamilia kwa ndugu zangu wa kivulana, wamesoma wamemaliza hiyo form 4, wengine wameenda college, lakini tunapigwa vita hivyo hivyo. Sasa tukakaa mwaka jana, yule first born wetu wa kivulana akasema ngoja nitafute maisha mimi nje, akafanya mambo yake ili asafiri. Sasa ile group yenye alikuwa nayo wakasafiri vizuri, yeye ile check up ya mwisho ile akaenda akapatikana mapafu yamejaa maji. Bwana asifiwe. Nilikuja hapa ilikuwa ibada ya chungu nafikiri, kaja nikachukua imani vizuri, akaenda. Sasa mwaka huu nikaja ile ibada ya chungu na sijui na chupa, familia imeshikiliwa hivyo hivyo, yani ni kule kuhangaika, yani mtu amesoma lakini kazi zingine hata unashangaa huyu mbona anafanya huyu. Lakini nikasema Mungu wangu, kupitia hii sadaka acha ukafungua ndugu zangu. Yangu niko nayo mengi yenye yananisumbua, lakini acha mwanzo hii familia yangu at least ifunguke. Nashukuru Mungu, yule mwenye alikuwa anadharauliwa kabisa, ambaye hata walimteka akili zake akaachia tu form 3. Nashukuru Mungu sasa ako Nairobi. Alafu mwingine huyo mwenye alikuwa amebaki ali hapa Linzi hapa kama mnajua, huyo mwenye alikuja hapo Linzi akamchukua, hata jana wakawakamiti akasema kuanzia saa hii aliwe tunakuchukua permanent kabisa. Bwana asifiwe.
Amen. Piga Yesu makofi.
Nashukuru Mungu mahali pakubwa sana. Yaani na mimi mwenyewe vile vita vyenye napigwa ni Mungu anisaidie yani. Na nashukuru anaendelea kunipigania. Nilikuja hapa kisa ni kufunga, tumbo langu lilikuwa yani kuko na kitu kinazunguka, sina amani, sili yani ni kila saa nyingine hata naweza tapika. Kaja nikamwambia mchungaji, akasema njoo, kulikuwa na ibada ya meza ya Bwana. Nikaja nikachukua meza ya Bwana. Nashukuru hiyo siku hata vitu zingine nilikuwa sitaki kula, naogopa. Hiyo siku mamangu akatengeneza, naitwaje ile kikwetu kishombo cha kunde. Nashukuru nilikula vizuri na sikusikia kitu. Bwana asifiwe. Alafu mama mchungaji na mchungaji mpokee salamu kutoka kwa yule dadangu wa Mariakani. Alafu amesema mumuombee, manake katika kanisa yake sasa amewekewa limit yani ya kuomba, akiomba asitaje mambo ya kanisa. Sasa hiyo inamkosesha amani. Mbarikiwe.
Amen. Piga Yesu makofi. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nashukuru Mungu ni mzima, amekuwa pamoja nami katikati ya hii wiki, nimeona mkono wake ukiwa pamoja nami. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nimesimama tu kwa ajili ya kuomba salamu. Jumapili ijayo sitakuwa hapa, nitakuwa kule Malindi kanisa Sabaki. Nikifika kule nikawaambiaje watu wa Mungu.
Salimu kwa jina la Yesu.
Hayo machache, Mungu awabariki.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe wapendwa. Kwa majina yangu naitwa Mama Tatu. Niko hapa mbele kumtukuza huyu Mungu.
Amen.
Ilikuwa ni juzi Ijumaa, nilikuwa pale kazini nikapata simu, mtoto wangu ni mgonjwa, ameisha damu. Nikashtuka kiasi, nikasema damu imeisha vipi wakati mtoto nimempeleka shule akiwa ni mzima? Na kwa kweli ni kama ilikuwa imeisha kweli, kwa sababu venye nilienda kumpata nilihuzunika moyo sana, kwa sababu ni mtoto mwenye huwa nampenda, japo napitia changamoto na huyo mtoto, lakini ni mtoto ambaye nampenda kwa sababu nilimpata kwa shida. Nikaambiwa na yule jirani mwenye alikuwa amempeleka hospitali wa kwanza, akaniambia basi hata karatasi yake iko hospitali, twende, huyu mtoto alikuwa ni alazwe. Nikamwambia hapana, ngoja mwanzo nimpikie hata kama ni uji ndio twende. Sikumwambia nataka kumpeleka kanisani. Alipotoka tu kwangu nikabeba mtoto wangu nikakimbia mahali hapa, nikaja nikapata ibada inaendelea, nikatulia tu pale, lakini nahuzunika moyo kila nikimwangalia namuona amekuwa mweupe.
Kila nikimwangalia namuona amekuwa mweupe. Nikasema, he Mungu, kwani ni lile shimo lenye nilimuona huyu mtoto ameweka ndio yuko hivi? Ile akilala namwamsha, naambia hebu mama amka. Hawezi yule mtoto. Nilikaa pale kidogo, nikaenda kwa mama, nikamweleza mama hapo hapo akachukua hatua, akamweleza baba. Baba naye akachukua hatua vile vile akamwombea. Wapendwa, hapa mahali kuna Mungu. Hapa mahali ni kweli tumebebwa na neema. Wapendwa, mnavyowaona wale watumishi, jamani, hebu tuwaheshimuni na tuwapende, kwa sababu wako na upendo wa hali ya juu. Kwa maana niliombewa, nikachukua mtoto, hata sikuaga, venye alimaliza tu baba, nikabeba mtoto wangu nikakimbia. Kufika kule mtoto alilala. Alipolala alikuwa ana sweat, maji yanatoka. Nikajaribu kumpigia mtumishi simu, akaniuliza, kwani mama mtoto anaendeleaje? Nikamwambia amelala, lakini nampeleka wapi? Hospitali. Kufika pale hospitali, yale majibu yalikuwa vice versa, kwa sababu aliregeshwa tena kupimwa. Alipopimwa akapatikana damu iko, damu yani iko sawa, hana malaria.
Amen. Piga Yesu makofi.
Nikauliza, kwani alikuwa anasumbuliwa na nini? Na nisiwe ni daktari ndio umempima, wewe ndio umempima, ama huyu mama amekuja kupata daktari gani hapa? Akaniambia ni mimi mwenye hospitali ndio nimempima huyu mtoto. Si ni Alice huyu? Nikamwambia ni Alice. Basi mama niambie umetumia njia gani? Kwa maana huyu mtoto alikuwa hana damu kabisa. Hata nilikuwa ni mlaze hapa uje upate akiwa yuko hapa. Nikasema hapana. Nimempa uji na nikampeleka kwa Daktari Saidi yuko kule. Kaniambia Daktari Saidi, yani umetoka hapo umeenda kwa Daktari Saidi? Nikamwambia yuko Daktari Saidi amemhudumia, ndio maana nimekuletea wewe na wewe nao umalize yako. Lakini kabla sijaenda baba alisema nenda kapewe ripoti ya Mungu sasa. Na ripoti ya Mungu ilitoka yuko sawa, yuko na affection ya tumbo.
Amen. Amen. Piga makofi kwa Yesu.
Ni hayo machache, Mungu awabariki.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe kanisa. Namshukuru Mungu nimeokoka asubuhi ya leo. Yesu ni Kristo, ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Bwana asifiwe. Nimesimama hapa ni kwa ajili ya kutoa ushuhuda kwa ajili ya ndugu zangu wenye tumefuatana. Wakubwa wangu wawili ni vijana. Mmoja alikuwa hapati kazi na kazi ikamtafuta hapo nyumbani, akaja akachukuliwa na gari akapelekwa town, yuko kwa kazi. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo siku niliwabebea imani wakati wa kuvunja ujio wa nyungu. Nilikuwa ninasikia kuumia roho kwa sababu wako nyumbani, mwingine anahangaika tu huko town, lakini Mungu ni wa maajabu. Mwingine ni mkubwa wangu wa pili, hataki kuoa visababu sababu, lakini namshukuru Mungu, yale maombi ya kufungua masingo na mabachela, huyo Mungu alimkumbuka akaenda kwa introduction. Saa hii kuna mambo mazuri.
Amen. Amen.
Bariki.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nami ni mmoja wa kumshukuru Kristo asubuhi ya leo, ni mwema. Nilienda nyumbani ghafla, sikuaga mtu. Nilipigiwa simu ya ghafla nikaenda mahali pale. Lakini ashukuriwe Mungu, yaliyotendeka mahali pale yalikuwa ni ajabu. Ni kwa ajili ya dada yangu, mara damu inapotea, mara inarudi. So on Wednesday asubuhi alizimia. Alipozimia akaenda flat kabisa, akawa haongei, hafanyi chochote, na mwili wote umezima, uko baridi. Ghafla wifi yangu akaja akasema, sasa nyinyi mnashughulikia mtu ambaye ni maiti tayari. Nikamwambia huyu hajafa, bado yuko hai na nina imani atakuwa salama. Ngojeni muone miujiza ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nilichukua imani, sikupigia mtu yoyote simu. Nilisema nina hakika kama alitoka hospitali kipindi kile kilikuwa kigumu, hata hapa atasimama. Nilichukua tu maji kidogo, nikayaombea yale maji. Nilipomaliza nikamwagia hapa kwa uso na mikono. Ghafla tu within second akaanza kuchemua. Haleluya.
Amen.
Mama alishtuka paka akamuuliza, ah, we nawe kwani ni mchawi wa wapi? Siku hizi zuka na msa itakavidimikika mwanangu. Sikumwambia kitu chochote, nilinyamaza. Nikampikia uji akakunywa akamaliza. Usiku wake kukatokea mambo mengine fulani fulani, lakini sasa vituko vyote vyenye vilikuwa vinatendeka pale ndani ya nyumba mimi nilikuwa naona na sikusema na mtu. Asubuhi ilipofika nikawasimulia kila kitu. Ilipofika mchana tu hivi nikawa nimeinama ninafua.
Mbele yangu kukawa kuna mchawi anakuja. Kilichotendeka, yule mchawi alinipita vap vizuri sana, akamsalimia mamangu, akamsalimia ndugu yangu. Alipomaliza kusalimia akaenda zake mpaka kwenye alikuwa anaenda. Halafu mama akageuka akasema, yaani unamaanisha Rehema, huyu mtu amepita hapa na hakukuona? Nikamwambia kwani kuna shida gani? Mimi nitaonekanaje? Mimi niko invisible. Mama akasema, he, uwe vipi? Ndakulola to mwanangu. Huyo mchawi alienda mahali alienda, sijui alikuwa ameenda kuangalia mbuzi na ng'ombe zake. Nikamwambia mama, jinsi amepita hakuniona, sasa akirudi ataniona. Mama akasema he, nikamwambia isubiri tu. Alikuja tena pale pale nilipo, akapita akasimama mbele kama pale. Akauliza, na huyu mtoto aliyeinama mahali hapa ni nani? Akajibua na mamangu, huyu ni Rehema. Ni Rehema? Rehema, nimekupita hapa na hata nikamwambia usijali, nimekuona lakini sikutaka kukuongelesha. Kumbe unaposimama kwa Mungu unafinikwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna mtu alijua nimeenda mahali pale nyumbani. Wale wachawi wote ambao wanasikia Rehema wanakuja narudi, hakuna mtu aliniona. Hata wachawi walikuwa wananipita tu, wanauliza na yule mtoto ni nani? Yaani nimegeuka nimekuwa mtoto. Ninamshukuru Mungu kwa ule ulinzi alionitetea mahali pale. Nimewacha salama mpaka nimerudi mahali hapa katika hali ya usalama. Kwa hayo machache na mengi mbarikiwe.
Amen. Piga Yesu makofi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mimi nashukuru Mungu kwa umbali amenitoa na mengi sana ameniepusha. Ameniepusha hata ajali pia. Namshukuru Mungu. Ilikuwa hii wiki, ilikuwa Monday, nilikuwa naelekea Majengo, nenda dukani. Nilipofika pale barabarani, kuna gari ilipita na ingine ilikuwa nyuma. So ile wakati nataka kupita, gari ya nyuma ikasimama, tuktuk ikasimama, pikipiki zingine zikasimama. So ile wakati tunapita, ilikuwa katikati ya watu wengi, lakini mimi mmoja peke yangu kidogo tu ningechotwa na pikipiki, lakini nashukuru Mungu aliniepusha na ajali. Ilinigwara hapa mkono na ikanigwara pia mguu, lakini nashukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii wiki kwa hakika nimepigana vita sana katika ndoto. Hata sauti yangu ukisikia haiko venye inakuanga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza amuka asubuhi sauti imepotea, lakini ile time unaanza kuomba sauti inarudi, na ile time unaenda kuongelesha mtu sauti imepotea. So hata nashindwa shida ni nini, lakini nashukuru huyu Mungu, maana neema yake imenibeba na imenitia nguvu. Hata nilipokuja hapa jana, hata nilishindwa naenda kanisani, lakini sijui hata kama ni mazoezi nitaimbaje. Lakini nashukuru Mungu sana, hapa tulifanya mazoezi nikaimba vizuri. Nilipofika asubuhi siku ya leo, sauti ikawa imepotea kabisa. Sasa nikajiuliza shida iko wapi? Kwa tangu Thursday, Wednesday ndio nilikuja nikaota ndoto kwamba niliepushwa na ndoto mbili za ajali, lakini Mungu ako na mimi.
Amen.
Kutokea Thursday sasa ni sauti ikaanza kufungwa pola pole pola pole. Ukilala ukiamka imefungwa, lakini ukisema unaomba inafunguka tu vizuri. Ukienda kuongelesha mtu ishapotea tayari. Mpaka hata watu walikuwa wanashangaa, wewe vipi wewe? Nikamwambia hapana, msijali, mtajua tu shida iko wapi. Maana hata unaweza tamani kuongea na mfanyikazi mwenzako pale shuleni, lakini sasa hata huna sauti, hauna venye utaongea. Ukipaza sauti haitoki. Lakini nashukuru Mungu ni venye nimefika hapa, najua kwamba nikielekea nyumbani najua sauti yangu itarudi. Baba, naomba utaniweka kwa maombi, maana najua kuna vita kule mbele, kuna vita mingi sana kwangu, lakini najua Mungu ataniepusha.
Amen.
Kwa hiyo machache nitaita Boniface Songa na acha Mungu wa amani awabariki.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe. Asifiwe Yesu. Nashukuru Mungu amenilinda katika zile Jumapili mbili za sijakuwa na nyinyi. Bwana Yesu asifiwe. Jumapili ya kwanza ilikuwa half term, ile ilikuwa imekuja hivi tukapata ajali njiani, lakini nashukuru Mungu sikuumia. Hata yangu mwenyewe alipata kidonda, nashukuru Mungu. Jumapili nyingine ikakuwa nimeondoka mimi, mamangu na dadangu mdogo, tumeenda kwa harusi kule kwa kina, yani kwetu. Tumeenda kwa harusi ya anti yangu. Ni hayo na Mungu abariki.
Amen.
Ushuhuda umeisha.